We are not a British colony. Come on, you must know that.
Tell him again. Tell him again.
We are not a British colony.
Tell him again.
What has the British to do with Zimbabwe? Who are you?
Sisi si wazungu, hatujawahi kuomba hata nchi moja ya Ulaya. Blair, chukua Uingereza yako na uniache na Zimbabwe yangu.
Don't mind having and bearing sanctions banning us from Europe. We are not Europeans. We have not asked for any inch of Europe, any square inch of that territory. So, Blair, keep your England and let me keep my Zimbabwe.
Robert Mugabe, rais wa zamani wa Zimbabwe, alisimama imara kama sauti ya Waafrika dhidi ya uingiliaji wa mataifa ya Magharibi. Wengi walimtafsiri kama kiongozi dikteta ambaye ana tamaa ya madaraka na kukaa madarakani kwa muda mrefu. Kwa msiomjua, Robert Gabriel Mugabe alizaliwa tarehe 21 Februari 1924 na alikuwa mmoja wa viongozi mashuhuri barani Afrika. Aliongoza Zimbabwe kama waziri mkuu kuanzia mwaka 1980 hadi 1987, kisha kama rais kutoka 1987 hadi 2017. Alijulikana kwa msimamo wake mkali dhidi ya ukoloni na dhamira yake ya kuhakikisha Waafrika wanajitawala bila uingiliaji wa mataifa ya Magharibi. Sisi ni Waafrika, tutapambana.
We will fight a fight for our own identity, for our own integrity and personality as Africans. We are Africans.
Kauli hii iliashiria msimamo wake mkali dhidi ya ukoloni mamboleo na udhibiti wa mataifa ya Magharibi barani Afrika. Mwaka 1979 Mugabe aliandika kwamba mkoloni mzuri ni yule aliyekufa. Kauli hii ilionyesha chuki yake dhidi ya ukandamizaji wa Afrika na unyonywaji wa rasilimali zao. Kupitia chama chake cha ZANU PF aliongoza mapambano ya ukombozi wa nchi yake ambayo hatimaye yalizaa matunda mwaka 1980 baada ya Zimbabwe kupata uhuru wake kutoka kwa Uingereza. Mugabe aliamini kuwa Waafrika wanapaswa kuwa na mamlaka kamili ya ardhi yao. Alipiga vikali dhana ya kulipa fidia kwa wakoloni waliopora ardhi kutoka kwa mababu wa Waafrika bila kulipa hata senti moja.
Not deprive the white farmers of land completely. Every one of them is entitled to at least one farm, but they would want to continue to have more than one farm. 15, 20, 35 farms, one person.
Mugabe alisema, hatuwezi kulipa fidia kwa ardhi iliyonyakuliwa bila malipo kwa mababu zetu. Baada ya kuwa rais, Mugabe alizindua mpango wa mageuzi ya ardhi uliolenga kuwapa ardhi Waafrika waliokuwa wamenyimwa haki hiyo kwa miongo mingi. Ardhi iliyokuwa inamilikiwa na wakulima wa kizungu ilitaifishwa na kugawanywa kwa raia wa kawaida. Hata hivyo, licha ya dhamira yake ya kurejesha ardhi kwa Waafrika, Zimbabwe ilikumbwa na changamoto kubwa za kiuchumi. Ingawa sera zake zilikuwa na nia njema ya kurejesha heshima ya Waafrika, utekelezaji wake ulileta changamoto ambazo zinaendeleza kuathiri Zimbabwe hadi leo. Ingawa mwanzoni alionekana kama shujaa wa ukombozi, utawala wake baadaye ulilaumiwa kwa ukandamizaji wa upinzani na kudhoofika kwa uchumi wa nchi mwaka 2017. Baada ya shinikizo kubwa kutoka jeshi na chama chake cha ZANU PF, alilazimika kujiuzuru. Robert Mugabe alifariki dunia tarehe 6 Septemba 2019 akiwa na umri wa miaka 95. Shujaa wa mapambano huishi milele kupitia historia. Uhuru bila uchumi imara ni kivuli cha uhuru. Joseph Isangura, Media Wire Express.